Ninayo furaha kubwa kujumuika nanyi hapa leo katika hafla hii ya muhimu sana ya kushuhudia utiaji saini mkataba wa ufadhili wa awamu ya pili ya mradi wa kuendeleza miundombinu wa Dar es Salaam. Kwa hakika tukio hili ni hatua muhimu sana katika safari ya maendeleo ya jiji letu la Dar es Salaam kutoka nyakati zile za Mzizima miaka ya 1857, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam mwaka 61 na hadi leo hii tukiwa na halmashauri ya jiji na manispaa za Kinondoni, Temeke, Ubungo na Kigamboni. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Dunia kwa siku zote kwa kuwa tayari kusaidia ajenda ya maendeleo ya nchi yetu. Mnakumbuka jambo hili la mradi huu wa DMDP ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa akilisukuma sana na alitamani litokee mapema ili wananchi wa Dar es Salaam waweze kupata maendeleo. Tunawashukuru. Tunaotambua kwamba miradi mingine ya aina hii ilishafanyika na hii ni awamu ya pili. Kwa hafla ya utiaji saini kama nilivyosema ya DMDP2 inaashiria dhamira ya dhati ya serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuimarisha miundombinu na kukuza ustawi wa kiuchumi wa wakazi wa Dar es Salaam. Baada ya kutekeleza mradi huu, Dar es Salaam haitabaki ilivyo, itakuwa tofauti kabisa. Huu ni mradi mkubwa. Tena itakuwa site ya ujenzi katika kipindi chote ambapo mradi huu utakuwa unatekelezwa. Hatua hii itaiwezesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya euro milioni 361.1 sawa na takribani bilioni 988.93 kutekeleza mradi wa DMDP awamu ya pili. Waheshimiwa wabunge wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, walikuwa wananikaba koo sana. Mheshimiwa NDUGULILE huwa hatutaniani sana, lakini kwenye jambo hili ilibidi kwa ajili ya kupunguza makali nimwambie bwana, sikiliza, kama hatutasaini huu mkopo basi mimi nitakuachia jimbo la IRAMBA alafu mimi ndo nije kupambana Kigamboni, kwa sababu alikuwa ananiambia kama unataka nisiwe mbunge wewe useme tu, sio kuchelewesha huu mradi. Sasa nadhani sasa itakuwa tumefikia hatua nzuri. Ndugu yangu Tarimba, mwananchi mwenzangu, huwa tunafurahia wote kila siku mambo mazuri yanayofanywa na wananchi, lakini ilikuwa tukifika hapa tunakosana kabisa. Hivyo hivyo na waheshimiwa wabunge wengine, mbunge wa Kibamba, mbunge wa Ubungo, wabunge wa Segerea yuko wapi? Tulikuwa tunamtania mama DMDP. Siku moja aliongea kwenye kikao kimoja kwa ukali sana, hali ya hewa ilichafuka kabisa kwa sababu ya mradi huu. Hivyo hivyo na bibi yangu pale namuona, dada yangu kule, na wengine wale ambao ni tuko wote pamoja serikalini, Mheshimiwa Mkumbo pamoja na Mheshimiwa Jerry Silaa. Kwa kweli hata tusome bajeti nzuri namna gani kwa wabunge wa Dar es Salaam, kama hatujasema hii tunasaini lini, tulikuwa bado hatujagusa kabisa mioyo yao. Paka Mama Jeni naye ambaye mara zote anaongeaga kiungwana, kwenye hili uungwana ulikuwa unakataa. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, uone wabunge wako kwenye hili walikuwa wanakuwaje. Uone walikuwa wanakuwaje. Mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Chaurembo na wengine wote, hii ilikuwa ni mada moto moto sana. Lengo la mradi huu tuliosaini hivi punde Ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2021 2022, 2025 2026, pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025, pamoja na ajenda ya serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayolenga kutatua na kuboresha miundombinu ya nchi yetu. Ninyi ni mashahidi, mtakumbuka kwamba rais anakerwa sana na nchi yetu kuwa na mapalio badala ya barabara bora zinazoweza kuchochea uchumi. Mtaona kwamba kwenye barabara za vijijini alivyoingia tu madarakani akaongeza fedha. TARURA aliongezea fedha kutoka takriban bilioni 230, 27, bilioni 227 something like that, mpaka trilioni 1 na bilioni 300 kama na 35 hivi kwenda na 40, takriban mara 7. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaweza akawa hasemisemi sana hili jambo la kukerwa na barabara zisizopitika na mapalio, lakini ameongea kwa vitendo kwa kumimina fedha ziboreshe barabara za wananchi, namaanisha za Watanzania, Mheshimiwa Abbas Tarimba. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kwenye barabara za vijijini, lakini hakuishia hapo tu, akasisitiza mradi huu ukamilike ili kuweza kushughulikia barabara za jiji la Dar es Salaam. Na ipo miradi mingine sambamba tutaisema, ambayo na yenyewe inalenga kutatua barabara za miji inayoendelea. Mheshimiwa Naibu Waziri kila siku amekuwa akilifafanua hili kwa niaba ya waziri linaloongelea barabara pamoja na miundombinu mingine kwenye miji inayoendelea. Kwa hii inajumuisha ujenzi na uboreshaji wa mtandao wa barabara katika kupunguza msongamano na kuimarisha mawasiliano, mitaro ya maji pamoja na kupunguza athari za mafuriko na miundombinu ya masoko katika kutoa fursa za shughuli za kibiashara pamoja na za kiuchumi kuweza kuboreshwa. Kwa kweli Dar es Salaam ni sura ya nchi yetu. Fika jiji la kibiashara kama hili alafu likawa na mapalio mapalio, inakuwa haipendezi kwa nchi. Kwa hiyo, na kwa kuwa tunafungua barabara mpaka za vijijini, kwa hiyo hata za sura ya nchi yetu kwenye jiji la kibiashara zinatakiwa kuwa bora. Kwa awamu ya pili ya utekelezaji wa miundombinu ya Dar es Salaam itaendelea kuboresha miundombinu muhimu ya umma katika wilaya za Ilala, Temeke, Kinondoni, ikiwemo awamu ya kwanza ya mradi ambayo inaboresha wilaya za Kigamboni, Ubungo pamoja na maeneo mengine. Awamu ya pili ya mradi imezingatia ustahimilivu wa athari za mabadiliko ya tabia nchi katika ujenzi wa miundombinu, miradi rafiki kwa mazingira na yenye lengo la kusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu mabibi na mabwana, hafla hii ya utiaji saini ni mwendelezo wa ushirikiano wetu wa dhati na wa muda mrefu kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Benki ya Dunia. Nilimwambia ndugu yangu Belete, mkurugenzi wetu wa Benki ya Dunia, kwamba Benki ya Dunia ni maarufu sana kwa wananchi wetu wa Tanzania, mtaani kabisa, kwenye ngazi ya mwananchi mmoja mmoja, kwa kiwango likitokea jambo lolote lenye utata sana kwenye nchi, wanasema waziri, kwa nini usiwaambie Benki ya Dunia? Kwa nini usiwaambie Benki ya Dunia? Kila kitu. So ilitokea wakati ule tukapata changamoto ya dola, anasema waziri, kwa nini usiwaambie Benki ya Dunia ili jambo hili? Lakini hiyo yote inatoa ishara ni namna gani Benki ya Dunia wamekuwa wadau wetu wa muhimu sana na wa kutumainiwa wa masuala ya maendeleo. Nimemwona dada yangu hapa, nitafasiri hilo tu kwamba hiyo inaonyesha ni namna gani, that shows to what extent the World Bank is a reliable partner to the development of Tanzanians. Hakika tunajivunia ushirikiano huu na tunatarajia kuendelea kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya pande zote kwa kipindi kilichobaki cha mzunguko wa AIDA 20 na mfumo mpya wa ubia wa nchi kwa ushiriki huu, yani the new Country Partnership Framework 2025-2028 unaoendelea kuandaliwa na vipaumbele vya serikali na dira ya maendeleo ya mwaka 2050 inayoendelea kuandaliwa. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kutambua na kushukuru mchango wa maafisa wa serikali, wataalamu wa Benki ya Dunia kwa juhudi zao katika kufanikisha mradi huu kwa kuzingatia maandalizi yake hadi hatua hii ya kusainiwa kwa mkataba. Kwa niaba ya serikali, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kujitolea kwenu bila kuchoka kwa nchi yetu, na ninawahimiza kudumisha moyo huo wa uzalendo, kuipenda nchi yetu. Nimalizie kwa kusisitiza tena dhamira ya serikali kuendelea kushirikiana na Benki ya Dunia ili kuimarisha uhusiano wetu wa kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na kusimamia na kufuatilia kwa ukaribu mradi huu tuliosaini hivi punde. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejitolea katika kufikia zama mpya za ustawi na fursa kwa jiji letu la Dar es Salaam. Napenda kumaliza kwa kunukuu maneno ya Bwana Ajay Banga, Rais wa Benki ya Dunia, katika mapitio ya nusu ya muhula wa utekelezaji wa mzunguko wa AIDA 20 huko Zanzibar, aliyoitoa tarehe 6 Disemba 2023, na nukuu, "We must keep focus on our goal to be better partners and deliver more impact." Akiwa anamaanisha lazima tuzingatie lengo letu la kuwa washirika bora na wenye kuleta mabadiliko zaidi. Na washukuruni sana na naamini hii tutaendelea kuitekeleza na kufanikisha zaidi.